Sayuni Kigogo TV, amani ya kweli.
Sayuni Kigogo TV, amani ya kweli.
Yesu Kristo, kila kazi ya adui naiharibu kwa damu ya Yesu. Natamka kwa huru. Bwana amekuwa yamarikosekete rurabosaka matoribosika ashamas kurabashike kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Wamekosa utii ya kulitii neno la Mungu, wakajikuta wamemsikiliza shetani.
Sitaongea sana kwa ajili ya muda wetu unakimbia. Marko mlango wa 6 na mstari wa 21. Naomba yule mwenye maiki achukue haraka maiki. Marko 6, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Marko 6 mstari wa 21.
Kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya.
Hapo hapo mstari wa 21. Bwana apewe sifa sana. Anasema hata ilipotokea siku ya kufaa, siku ambayo ya kufaa, siku ya kufaa Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, alipowafanyia karamu wakubwa wake, majemedari, watu wenye cheo wa Galilaya. Kwa hiyo ilipofika wakati inayofaa, ambayo ni siku ambayo anaazimisha kuzaliwa kwake Herode, alifanya karamu, kawaita watu wakubwa, majemedari na wakuu, wakafurahia, wakala, wakanywa. Aliandaa sherehe hiyo ni Herode. Kipindi hicho Herode tayari alikuwa ni mtawala, si kwamba alikuwa ni mtoto mdogo, lakini anaadhimisha kule kuzaliwa kwake, anaadhimisha kama leo na sisi tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 19. Kuna maandiko marefu kidogo, lakini nataka tupate kitu tunapokuwa tunasoma polepole. Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 19.
Kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 19. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa,
Watu wote wakaenda kuandikwa,
kila mtu mjini kwao.
kila mtu mjini kwao pale alipozaliwa.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi,
Ndio ya Daudi.
ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, Siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori
Ndiyo. Ndiyo. Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe,
ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi
kwa sababu hapakuwa na nafasi
katika nyumba ya wageni.
katika nyumba ya wageni.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Ndiyo. Kulinda kundi lao kwa zamu usiku,
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla,
malaika wa Bwana akawatokea ghafla.
utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Ndiyo. Wakaingiwa na hofu kuu.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema
Ndiyo. Msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu
ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
itakayokuwa kwa watu wote.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ndiyo. Kwa ajili yangu Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni,
Ndiyo. Atukuzwe Mungu juu mbinguni
na duniani iwe amani.
na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Wala wachungaji wakaambiana, haya.
Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga
Wakaenda kwa haraka. Endelea.
amelala horini.
Amelala porini.
Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji.
Ndiyo.
Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote
Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote
akiyafikiri moyoni mwake.
akiyafikiri moyoni mwake. Na hapa tunajifunza Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na hapa Luka ameweka vizuri kwenye mlango wa pili namna Yesu Kristo alipozaliwa. Anaeleza kulikuwa na sensa na Yusufu akaenda Bethlehemu, maana alikuwa ni wa uzao wa Daudi. Lakini Mariamu alikuwa ni mjamzito, wakati wa kujifungua ukakaribia. Na walipofika kule walitafuta nyumba ya wageni, walikosa. Nyumba zote zilijaa za wageni. Nyumba zote zilijaa wageni. Hakukuwa na sehemu ambayo Yusufu angepata kwa ajili ya Mariamu aweze kujifungulia. Kwa hiyo ilibidi ajifungulie kwenye hori la ng'ombe, anapofugwa ng'ombe pale ambapo wanapolisha na sehemu pale, akaamua mama alale pale ajifungue. Yesu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, sehemu ambaye kuna uchafu kinyesi, sehemu ambaye ng'ombe anapocheua. Yesu amezaliwa hapo. Kwa nini? Wametafuta sehemu nzuri, wamekosa. Nyumba zote zimejaa, zote, nyumba zote zimejaa wageni. Na baada ya kuzaliwa, Bwana akatuma malaika. Kulikuwa na wachungaji wakichunga usiku. Malaika anawatokea na anawaeleza habari ya yule aliyezaliwa. Na wimbo ulikuwa unaimbwa wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Wote walioridhiwa. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Wapo walioridhiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wale wachungaji wakatafakari maneno yaliyoambiwa na walioambiwa na malaika, wakaazimu waende wakaone yale ambayo wameambiwa. Walipofika wakamkuta mtoto mdogo amezaliwa, amevikwa mavazi ya kitoto, amelazwa. Wakaeleza yale mambo ambayo malaika amesema juu ya mtoto. Maana waliambiwa huyu mtoto atakuwa nani? Atakuwa furaha kwa watu wote. Mariamu alikuwa ni wa ajabu. Baada ya kusikiliza yale maneno, akayaweka moyoni, akayafikiri, kaanza kuyatafakari. Maana alikuwa anabeba mtoto, japo wakati kabla ujauzito malaika alimtokea na akamwambia atakayezaliwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Lakini bado zinaendelea kuja taarifa, amezaliwa mtoto tayari wachungaji wanakwenda wanampa Mariamu na Yusufu taarifa. Mariamu akalipokea lile neno, akakaa na kulitafakari. Kuna siri sana unaposikia neno la Mungu kukaa na kulitafakari. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumesoma kwenye kitabu cha Marko 6:21 juu ya Herode. Ilipofika wakati wa kufaa Herode ya kuzaliwa kwake, Herode akaandaa sherehe, katengeneza sherehe, akaita majemedari na watu wakuu, watu wakala, watu wakacheza, watu wakafurahi. Wanafurahi kwa ajili ya kuadhimishwa siku ya kuzaliwa Herode. Na sisi leo tutakula, tutacheza, tutainuka na kuimba kwa sababu tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kufurahi kwetu, kucheza kwetu au kula kwetu si kama walavyo watu wa duniani. Tunacheza tukiwa kwenye mapenzi ya Bwana, tunakula tukiwa kwenye mapenzi ya Bwana, si kwa ulevi ambao una ufisadi ndani. Efeso anasema ulevi una ufisadi. Ufisadi ni uovu mwingi uliowekwa pamoja, unaita ufisadi. Kwenye ulevi kuna kupigana, kwenye ulevi kuna kutukanana, kwenye ulevi kuna kila aina ya dhambi, maana kwenye ulevi shetani yupo. Lakini sisi tumekusanyika hapa, neno la Mungu ambalo ni mkate, keki ya Yesu ambayo leo imekatwa na Bwana, meza imeandaliwa. Hivi ninapolihubiri neno, ninapolizungumza, Yesu yupo katikati yetu kulithibitisha. Bwana apewe sifa sana. Kumbuka neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Linapotamkwa linatembea kushughulika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakimbia haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 ambayo kwa ameuimba hapa. Isaya 6, Isaya 9:6.
Kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Huyu mtoto ni kwa ajili yetu.
tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanamume
na uweza wa kifalme utakuwa begani,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake
Jina lake ataitwa nani?
Mshauri wa Ajabu,
Jina la huyo mtoto anaitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Amepewa jina. Na mtoto amezaliwa. Yesu Kristo.
Wakala tunda ambayo Bwana ambayo wasile, maana wamekosa utii. Wamekosa utii ya kulitii neno la Mungu. Wakajikuta wamemsikiliza shetani. Pale pale anguko. Mwanadamu akajikuta amepoteza mamlaka aliyopewa na Bwana. Mbingu Mungu alikuwa akitawala, aliumba dunia na vyote vilivyomo, akampa mwanadamu kuvimiliki na kuvitawala. Lakini shetani alipomlaghai akamnyang'anya yale mamlaka. Shetani, mwanadamu akawa mtumwa. Shetani akawa mtawala wa dunia hii, anaitwa ni Mungu wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaitwa Mungu wa nani? Mungu wa dunia hii. Lakini mwanzo mwanadamu alipoumbwa alipewa umiliki. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, alafu akamweka kwenda kutawala, kumiliki. Na alipopewa kumiliki, maana yake kulikuwa na dhahabu zote, kulikuwa na almasi, vito vyote vya thamani miliki mwanadamu. Tembo, nyangumi, simba, wote walikuwa watii mbele ya mwanadamu. Hakukuwa na hali ya kutafunana, hakukuwa na vita. Upo utiisho ambaye Bwana alimimina juu ya mwanadamu. Mwanadamu akitembea kama mtawala, nyangumi anapiga saluti. Mwanadamu akitembea kama mtawala, simba anapiga saluti. Lakini baada ya anguko, mwanadamu akawa ni mkimbizi. Bwana asifiwe. Tengeneza mpango na mchakato. Cha kwanza, Mungu mwenyewe katikati ya uumbaji wake akachukua mnyama kondoo, akamchinja, akamvika Adam na Eva ngozi. Maana alijaribu kuvaa majani, lakini jua likija majani yapuputika, kwa hiyo ilibidi wajifiche. Mungu akaona acha tu, bado Mungu anawapenda, akamchinja mwanadamu. Mungu ndiye wa kwanza kumwaga damu, akawasitiri, lakini akawaondoa kwenye ule unono bustani ya Eden. Wakatolewa kwenye bustani ya Eden, bustani ikawekwa ulinzi. Sasa tunaingia kwa njia ipi? Mpango mpya ukatengenezwa. Mwanadamu akaanza kula kwa jasho. Si kwamba kabla uumbaji hakukuwa na kufanya kazi, kulikuwa na kufanya kazi, lakini hakukuwa jasho. Maana alipoumba Eden aliwaambia wailime na kuitunza. Kwa hiyo kufanya kazi kulikuwepo, lakini baada ya laana sasa ni kwa jasho. Ni kwa jasho mwanaume unakula, ni kwa jasho mwanamke unajifungua, kwa utungu. Kwani kwa sababu ya mwanadamu kutokutii. Usipokuwa mtii kwenye ndoa, usipokuwa mtii kazini, usipokuwa mtii kwenye neno la Mungu, utakula adhabu. Maana kinyume cha utii ni kiburi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini namshukuru Bwana, hapa anasimama na kuongea na watii. Hebu jishangilie mwenyewe, maana naona watu wote ni watii. Haleluya, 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 haleluya. Bwana akamvika mwanadamu mavazi ya ngozi. Mchakato wa kwanza, Bwana akaanza taratibu, akatengeneza mpaka kizazi cha Ibrahimu kutoka kwenye ukoo wa Tera. Bwana akamwambia Ibrahimu amtoe mwanawe. Wakati ananyoosha kisu, Bwana akaweka kondoo. Ibrahimu anataka kumtoa mwanawe. Akapewa, alipokuwa ananyoosha kisu, anaambia usinyooshe kisu, akasema akaona kondoo, akamchukua akamchinja. Bado mchakato unaendelea. Mwambie jirani yako bado mchakato unaendelea kwenye afya yako. Mwambie bado mchakato unaendelea kwenye ndoa yako. Mwambie mchakato bado unaendelea kwenye biashara yako. Na leo kuna utimilifu wa kila kitu kwenye maisha yako. Bwana aliyezaliwa anazaliwa kwenye kila eneo kilichokufa. Vyote vinafufuliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunalazimisha kuzaliwa. Kama kuna vitu vilivyokufa leo vinaenda kuzaliwa. Nasema vinaenda kuzaliwa.
Nasema vinaenda kuzaliwa. Nasema kuna vinaenda kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Ukisema amen, maana yake na iwe, na iwe. Hey! Bwana uongei, ufungue mdomo. Kufungua mdomo ni kukubali. Mauti na uzima viko wapi? Kwenye kinywa. Usema amen, Bwana anaachilia mkate, Bwana anaachilia afya, Bwana anaachilia ushindi, Bwana anaachilia ulinzi. Kwa hiyo lazima ufungue kinywa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana anatengeneza mchakato. Isaya anasema huyu mtoto anayezaliwa ni kwa ajili yangu. Mwambie jirani yako, mtoto aliyezaliwa tunamwanzilisha leo ni kwa ajili yangu. Mwambie ni kwa ajili yangu. Mwambie ni kwa ajili yangu. Sema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mwambie kwa ajili yangu. Mwambie kwa ajili yangu. Sio kwa ajili yetu, kwa ajili yangu. Mimi mwenyewe ndio najijua. Maisha yangu nayajua mimi. Kwenda mbinguni nakujua mimi. Unaweza kusema kwa ajili yetu, kumbe wengine hawapo pamoja na sisi. Nasema amezaliwa kwa ajili yangu. Mwambie jirani yako ni kwa ajili yangu. Mwambie kwa ajili yangu. Mwambie kwa ajili yangu. Mtoto Yesu amezaliwa kwa ajili yangu. Leo Yesu ananitembelea. Leo Yesu ananitembelea. Leo mtoto Yesu ananitembelea. Haleluya. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Yaani hiyo lugha iliyotumika mwanamume. Sisi kama unaweza kukaa kutafakari kama Mariamu alipoletewa neno akakaa akalifikiri. Sasa tumepewa mtoto nani? Mwanamume. Sifa za huyu mtoto kwanza ana uwezo wa kifalme begani mwake. Sema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Sifa za huyu mtoto, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Namba moja, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kitabu cha Zaburi 45 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi 45 mstari wa 6 na wa 7.
Kitabu cha Zaburi 45,
Mstari wa 6 na wa 7.
neno la Bwana linasema, kiti chako cha enzi
Kiti cha mtoto, kiti chako cha enzi Mungu
Mungu ni cha milele na milele.
ni cha milele na milele.
Fimbo ya ufalme wako
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
ni fimbo ya adili. Umependa haki, umeichukia dhuluma.
Umependa haki, umechukia dhuluma.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wangu amekupaka mafuta,
Kwa hiyo Mungu wangu amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako wote.
mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Huyo ambaye uwezo wa kifalme uko begani mwake, Zaburi anatuambia kiti chake cha enzi uwe mfalme ni cha milele na milele. Hana mwanzo, hana mwisho. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Siku zake hazitafutikani. Yeye ameumba, hajaumbwa. Huyu mfalme ambaye uwezo wa kifalme atakuwa begani mwake, Zaburi anasema fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Fimbo ni mamlaka, adili ni haki. Fimbo, mamlaka ya Yesu yanaambatana na haki. Uovu wote unaanguka, magonjwa yote yanaanguka, mauti haina nguvu mbele ya mfalme huyu mwenye uwezo ambao umekaa begani mwake. Anasema fimbo yake, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umechukia dhuluma. Kama unadhulumu, sio rafiki yake. Na wanaodhulumu hawakai kwa huyu mfalme. Lakini kama upo, ipo neema ya kuweza kubadilishwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema umependa haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako, kwanza huyu mfalme ni Mungu. Mungu wake ambaye ni Baba, amempaka mafuta. Amempaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzake. Maana yake yuko juu ya miungu yote. Ndio maana uwezo wa ufalme wake umekaa begani. Rengi za kijeshi zinakaa hapa. Hizi hapa wako chini, wale wanapiga tu. Lakini za hapa ukimkuta mtu ana nyota nne mpaka zinahamishwa kwa mahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za huyu mtoto aliyezaliwa ni mshauri wa ajabu. Sifa zake huyu mtoto, majina yake ni mshauri wa ajabu. Kwenye kitabu cha Zaburi 32:8, 32:8 Zaburi
Kitabu cha Zaburi mlango wa 32 mstari wa 8.
8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia,
Sifa za mtoto, majina ya mtoto. Rudia tena.
nitakufundisha
Kwanza atakufundisha, atakuonyesha njia utakayoendea.
na kukuonyesha utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Nitakushauri jicho langu likikutazama. Yaani maana yake usipotee. Kwanza atakufundisha. Maana yake huyu mshauri wa ajabu anajua kufundisha vizuri. Mara pengine Yesu anaposema tunapoenda mabarazani tusifikiri fikiri namna ya kusema. Kwa nini? Tunaye mshauri. Anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoendea. Huyu mshauri wa ajabu kwanza yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba bila yeye. Tunapompokea huyu mtoto, yeye atakuwa njia kukuonyesha kwenda kwa Baba. Njia hii tulisoma kwenye mkesha Ezra 8 mstari wa 22, jinsi walipokuwa wanapanga mikakati ya safari kutoka Babeli kuelekea Yerusalemu. Ezra akawa akimwomba mfalme askari, alishatangaza ukuu wa Mungu na mkono wa Mungu ulivyo na uweza. Kwa hiyo aliazimu kufunga ili kujinyenyekeza, Mungu awatangulie, awalinde njiani, maana njiani wako maadui. Biblia inasema wakamuomba Bwana kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya mali zao. Bwana akawatakabali. Lakini sababu kubwa, njia ile ina maadui. Huwezi ukafika salama mbinguni bila kuwa na huyu mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwezi kuyafikia malengo yako, maana kila mmoja analo kusudi, kila mmoja ana ndoto. Yusufu alikuwa na ndoto, ndoto yake alitegemea itatimia. Aliishi maisha ya kujitunza na kujilinda. Ndio maana alikuwa kwa Potifa, japo alikuwa kwa Potifa, vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Potifa hakujua kitu ila kula na kunywa tu. Bado alikuwa mwaminifu, lakini alikuwa mwaminifu mpaka kwa mke wa Potifa. Alipoenda gerezani alinyamaza. Na utakuta maneno anambia mke wa Potifa, nitawezaje kumtenda Mungu dhambi kwa namna hii? Maana yake anamheshimu mshauri wa ajabu, anatembea katikati ya majaribu, anatembea gerezani, bado anamtazama mshauri wa ajabu. Na Mungu Alimvusha akamuinua. Mungu akuinue leo. Bwana ainue afya yako leo. Bwana ainue ndoa yako leo. Bwana ainue kazi yako leo. Bwana ainue ndoto yako ufikie malengo sahihi. Mungu akuinue kufanya kuwa mkuu. Yesu akuongoza njia, yeye awe njia ya kufikisha kwenye maneno ya nchi. Mwambie jirani yako leo. Mwambie leo. Mwambie leo. Naona mafuta mengi yakitiririka kutoka kwenye mlima wa Hermoni yakimwagika juu yangu. Mwambie nayaona mafuta. Nayaona mafuta. Nayaona mafuta. Haleluya. Haleluya. Mshauri wa ajabu. Akikushauri huwezi ukakosea. Yaani akikushauri haukosei. Usio kama Rehoboamu. Rehoboamu amepewa ushauri na wazee. Mtoto alizaliwa na Suleiman, baada ya Suleiman kumaliza kusudi ya kalamu, Rehoboamu akapewa nafasi. Hapo akaweka kikao, baraza, watu wakamwendea akamwambia, baba yako ametutesa sana, nawe sasa nataka utuambie kama utatupunguzia ile kongwa. Halafu akaenda akataka ushauri kwa wazee. Wazee wakamwambia vizuri kabisa, uitaka hao watu watawale hata milele, uwe mnyenyekevu, uwe mtii, halafu ushuke. Alafu akauliza vijana wenzake, vijana akamwambia, mwambie baba yako alikuwa na kidole hivi, mimi sasa ndiye hatari, nitawapiga kwa miiba. Maana yake ameweka kongwa juu zaidi, akapoteza makabila mangapi? Makabila 10. Kabila na kabila la Yuda tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kabila na kabila la Yuda tu, na ni kwa heshima ya Daudi Mungu amemwachia ile kabila. Alikataa ushauri. Ukikataa ushauri wa Yesu utapotea. Na ushauri wa Yesu unakuja pole pole, Roho Mtakatifu. Ambaye Yesu amesema hatutaacha hata tuache tukiwa yatima. Kuna wakati unawaza mtafakari, Roho Mtakatifu anakuja kama kawazo. Kama kawazo tu. Alafu anakuelekeza. Kama wazo utafikiri ni wewe, lakini kwa sababu una Roho wa Mungu, unaona kabisa huyu ni Mungu. Sababu inaambatana na amani. Amani ya Kristo inaambatana na kale kawazo. Na kuambia ukifika hivi unafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na inategemea ushirika wako na Mungu. Huyu mshauri wa ajabu. Ushirika ni muhimu sana. Na ushirika unajengwa kwenye msingi wa kujilisha neno. Kwanza namba 1 utakatifu. Namba 2 kujilisha neno. Neno la Mungu, kujilisha neno. Namba 3 uwe muombaji. Una muda wa kujitenga na kufungua malango ya Yerusalemu na kuzungumza na Baba. Bwana asifiwe sana. Lakini namba 4 uwe mfungaji. Kufunga unautiisha mwili na kuupa roho yako iwe na nguvu, macho ya ndani yatiwe nuru, upate kuona siri ya mambo yaliyofichwa. Kuna vitu vizuri kwenye ulimwengu wa roho, kama ni kipofu huwezi ukaona. Usiwe Gehazi, uwe na macho kama ya Elisha. Mwambie jirani yako nakaa na Elisha hapa. Mwambie nakaa na Elisha hapa. Mwambie nakaa na Elisha. Huyo ni Elisha na macho ya rohoni huyo. Mwambie nakaa na Elisha hapa. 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 Bwana asifiwe sana. Macho ya ndani yakitiwa nuru, kuna vitu vizuri tumekusudiwa na Bwana, na vitu hivyo vimefichwa ndani ya Kristo. Huyu mshauri wa ajabu. Yaani Yesu alipozaliwa akaletwa kwetu, ni furushi lenye mambo mazuri yote yamefichwa ndani yake. Ukimpokea Yesu umepokea vyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namba 3 ni Mungu mwenye nguvu. Majina ni Mungu mwenye nguvu. Huyu mtoto ana nguvu. Yaani hakuna mwenye uwezo, mwenye nguvu kama Yesu. Ndio maana alipofika Gerasi, kwenye njia kuu nzuri nyepesi ambayo watu wamekimbia ile njia, yule kichaa aliyekuwa akijikata kwa mawe amefungwa mnyororo anakata, havai nguo, makazi yake ni makaburini. Yesu aliposhuka kwenye chombo, alipokuwa anakanyaga tu pale Gerasi, kule Samba. Yule kichaa ameinua mawe anakimbia, anamkimbilia Yesu, lakini hakuwa Yesu si wa kawaida. Akatambua huyu ndiye yule aliyetuondoa kule juu mbinguni. Kwa hiyo akatupa jiwe, akaanguka na kusujudu. Anasema tuna nini mimi na nyinyi na wewe? Je, umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Anasema hivi, ukitutoa usipeleke kwenye shimo, tupeleke kwa wale nguruwe. Nguruwe kazi yake na tabia yake, hata ukimwogesha atatoka, atajichafua. Wewe muogeshe, mvalishe na suruali na shati, alafu mfungie ndani, wewe inyeshe. Hebu kama ukasahau mlango, utakuta ile suruali na shati amechafua na pua ameweka kwenye udongo. Ndivyo walivyo waliookoka, alafu wanajichafua. Na hapa hakuna nguruwe. Nasema hapa hakuna nguruwe. Nasema hapa hakuna nguruwe. Nasema hapa hakuna nguruwe. Haleluya! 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 Ana nguvu. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 12 mpaka 28. Nimeweka maandiko mengi ili upate picha nzuri kabisa. Umuone huyu mtoto aliyezaliwa alivyo na nguvu. Umuone Isaya 40 mstari wa 12 hadi 28.
Kitabu cha Isaya mlango wa 40,
Mstari wa 12 hadi 28.
neno la Bwana linasema, ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubiri?
Konzi, unajua konzi, yule mwanamke ambaye Elisha aliambiwa nimemwandaa mjane atakulisha, asema na konzi ya nini? Na konzi ya nini? Konzi ya unga. Nijipikie mimi na mtoto wangu tule tukafe. Konzi ni kama kaunga, kama kangumi. Konzi, yani maana yake anauliza hivi. Hebu rudia mstari wa 12.
Ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake
Yaani maana yake maji yote, bahari, mito yote, Mungu anasema ni kama konzi kwa mkono wake. Ni kitu kidogo sana kwenye mkono, ni kama konzi. Endelea.
na kuzikadiri mbingu kwa shubiri
Shubiri ni kipimo, yaani maana yake mbingu ni ndogo ambaye kipimo amepima kwa shubiri. Mungu ndiye amepima mwenyewe ile. Yaani maana yake mbingu naiona, Mungu ni mkubwa kuliko mbingu. Endelea.
na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi
Pishi moja kwenye kile chombo cha kuchotea ugali kadogo, pishi, yaani mavumbi yote ya dunia anayafanya kama pishi, kapishi kamoja. Kwenye kitabu cha Kutoka Musa anazungumza, anaona Israeli mana pishi, naambia pishi. Endelea.
na kuipima milima kwa uzani
Milima yote unaiona mpaka Kilimanjaro mpaka Everest, milima yote yeye Mungu anakusanya milima, anapima kwenye mizani. Kama unapoenda kununua unga dukani, pimia kilo moja. Jamaa anachota tu jipi anakaa, sio yote, kidogo tu. Naona mizani inaenda hivi. Yaani maana yake milima yote kwa Mungu ni midogo, unapima kwa mizani, ukuu wake, nguvu zake. Endelea.
na vilima kama kwa uzani?
Endelea, sitagusa tena, nataka wasikilize vizuri mpaka 28.
Ni nani aliyemwongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani?
Ndiyo.
Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya ufahamu?
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo,
Watu wote duniani wanakusanywa ni kama tone la maji. Unapofungua, unafungua na nini, unadondoka kidogo tu. Watu wote ni kama tone la maji kwenye ndoo. Endelea.
huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye Huvinyanyua visivyo kama. Yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana.
Hapa hapo unaweza kukaa. Lebanoni nayo hautoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni ya si kitu na ubatili. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Swali linauliza, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi mmoja huiisha, fua dhahabu huifunika, dhahabu huifunuliwa, huifulia mikufu ya fedha. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka za namna hii, huchagua mti usiooza, hujitafutia fundi mstadi na kuisimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya dunia, yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, nao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndiye awatanguaye wakuu. Maana yake wakuu anaingia, anawaingiza yeye, anawaondoa yeye. Alimuingiza Nebukadneza, akamuondoa. Anawaingiza, anawaondoa. Anaweza kuwang'oa wale ambao wanasumbua. Alimuingiza Herode, aliposimama juu ya kanisa akawa kinyume, akapigwa na chango, akamuondoa, akamweka mwingine. Maana ana nguvu. Ukasome nyumbani vizuri. Huyu mtoto ana nguvu, anaitwa ni Mungu mwenye nguvu. Anaongea habari za sanamu, vitu vilivyoharibikavyo visivyokuwa na pumzi, havitembei, moto ukishuka na vyenyewe vinaungua. Sio Mungu. Huyu Mungu ana nguvu, hata moto ukimwona makali yake anaisha. Siku tukilala tukaenda mbinguni, tumuite Meshaki, Abednego na Shadraka, watupe siri ya ule moto. Moto uliochochewa mara saba. Watu wa Mungu waliposhuka kule wakamkuta Yesu, huyu Mungu mwenye nguvu. Wanatembea kwenye moto, wanatoka mavazi yao hayakuchakaa, bali makamba zimekatika, vifungo vilikuwa vikakatika. Bwana akakate kila kamba iliyokufunga, Bwana akakate kila vile iliyokukamata. Oh, ile harufu ya moto usionekane juu yako. Huyu mtoto ana nguvu. Dunia yote inamwadhimisha leo, sherehe inafanyika leo, sio kama sherehe ya Herode aliyeweka karamu ya vileo. Sisi leo karamu yetu ni kunena kwa lugha, ribo shikata endeleboshika. Kazi yetu ni kumwadhimisha katika roho